Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa kabisa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Hans Junior, natokea Kapu la Magoli.
Haya, ushindi huu kwako leo una maana gani?
Ushindi huu una taswira nyingine kwa sababu kama leo tuko kwenye mazoezi kwa ajili ya Jumamosi. Kwa hiyo ni taswira kubwa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Ni mwenendo mzuri.
Umefurahi?
Nimefurahi kwa sababu timu imecheza na imeonyesha nia kwamba inahitaji kitu. Kwa hiyo hizi ni kama shamla shamla tu, yani mvua yenyewe itakuwa ni Jumamosi.
Sawa, unawazungumzaje wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza leo hii?
Wameonyesha kiwango kizuri kabisa. Yaani mpaka kocha mwenyewe amechanganyikiwa, ajui Jumamosi amwanzishe nani. Yaani wameonyesha kiwango kikubwa sana. Ukiachana na wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi wale, wamepewa nafasi leo. Aisee, kocha amechanganyikiwa, amekaa kwenye benchi hapo haelewi yani afanye nini. Wachezaji wote wameonyesha hali ya juu na wana morali mkubwa kuhusu mechi ya tarehe 2.
Sawa, performance, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Bigi Uchebe au Bigi wa Simba, natokea maeneo ya Temeke.
Sawa, performance hii ya leo nini ambacho unakiwaza Jumamosi?
Hiki ninachokiwaza ambacho kitokea mechi ya Kagera ambayo tulituma salamu kwa Mwarabu. Tukamwambia Mwarabu tumetuma salamu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tukaja tukamkamua vizuri tu. Kwa hata Joan Galaxy na mwambia nimetuma salamu tena leo. Kama ulivyokufa tumemkamua, basi naye hatuna cha kupoteza ukizingatia mechi tunaitaka sana. Kuna mechi aliweza kutufunga akatutoa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini tulimdharau tukaangalia uwezo wake na watu tulikutana nayo huko nyuma, ukiangalia performance yao ilikuwa mkubwa. Kwa tukaangalia akawa mtu wa kawaida kutoka Botswana, ndicho ambao kilitukosti. Lakini safari hii tulijua kwamba huyu nyoka alitung'ata. Kitachotokea ni kukata shingo tu.
Haina noma. Mwanangu unaitwa nani, unatokea wapi?
Ibra Simba kutoka Kapu la Magoli.
Ibra Simba, Jumamosi tayari ushakuwa na kichinjio, tiketi umekata?
Ah, tayari VIPB. Yaani sisi ni wazee wa VIPB. Ukiona hii vibe ndo, yani hii ndo inayotutambulisha kwamba sisi ni watu wa aina gani. Kwa hiyo niwaambie wanachama na washabiki wenzangu kwamba hii mechi si ya kukosa. Tiketi imewekwa viingilio rafiki kabisa kuwahi kutokea. Mechi kubwa kama hii ya kwenda kufuzu hatua ya robo finali, mechi imewekewa viingilio 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Ni kuzifanyia chapu kwa sababu sisi tushazoea kujaza uwanja kuliko jambo lolote. Yaani swala la kujaza uwanja ni jambo la muda tu unazungumza. Kwa hiyo niwaambie wanachama, hii mechi tuliofanya kama trailer, umeona Chasambi alivyokuwa na overlap kule upande wa kulia kule. Hii inaenda kufanywa mechi JWANENG kwamba tuwaonyeshe kwamba wametufunga kwa bahati mbaya wakati walivyokuja. Kwa hiyo this next match tutakuja kuwafunga hapa hapa Benjamin Mkapa SC.
Nyekee nafasi, VIPB inakuja pale Jumamosi.
Au sio? Karibu karibu na si tutakuwepo pale chini hapa kwenye viti vya blue hapa.
Tumejipanga kweli kwenye shamla shamla.
Yes, yani sisi tumejipanga.
Bora tukose kula.
Yani tumuombe tu Mwenyezi Mungu uhai na afya basi, kwa sababu hivi vyote vinawezekana.
Tumejipanga kwenye shamla shamla kweli kweli.
Niwaambie bora tukose kula kuliko kuzulia VPB, sababu sisi tunamaliza mechi.
Mechi B, yes, yeah.
HATUJAWAHI KUFELI katika nafasi hizo yani. Ukija pale anapoingia wachezaji tu pale, lazima tukute pale kapu la magoli tumetulia, tunatia mbwembwe nyingi sana kutia hamasa wachezaji wetu.
Utukute bana.
Mechi ya Jumapili uwe kipofu utaona, Jumamosi tarehe 2 uwe kipofu utaona.
Jumamosi, yes. Na ni wabishibishi sana jamaa.
Na Simba anaenda kufanya maajabu mengine, ingawa tunacheza na timu tatu.
Yeah.
Siku ya tarehe 2 tunacheza na timu tatu. Hilo hatutaki kuangalia. Tunamnyoa mtu pale pale na watu wakiwa wanashuhudia kwa macho mawili.
Mmeenjoy yote jamani leo.
Hatumeenjoy
Hatuna pressure.
Ah, vibaya mno.
vikubwa.
Wote mmeenjoy.
Kuna nyuso wenye huzuni hapa?
Hatuna pressure.
Vibaya mno, vibaya.
Hamna uso wenye huzuni.
Vibaya.